Hiyo ilikuwa ni ripoti ya benchi la ufundi, lakini pia wakazungumzia kuhusiana na ratiba ambavyo ilikuwa imewabana katika siku kadhaa, ikiwemo michuano ya CRDB Federation, lakini pia michuano ya NBC Premier League, lakini yote walikabiliana nayo. Lakini baada ya hapo changamoto zilizoonekana ni kwamba uongozi umegundua uwepo wa changamoto ya kiufundi inayoifanya timu icheze aina tofauti ya uchezaji, yani style of play, na ile ambayo imezoeleka na kuendana na wachezaji walio ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo kuitatua changamoto hii, uongozi wa Yanga umefikia uamuzi wa kumwongeza kwenye benchi la ufundi kocha Abdul Hamid Moalin kama kocha msaidizi wa kocha Pedro Goncalves. Nafikiri makubwa yalikuwa na ni hayo kwa kuminimize kwa ufupi zaidi.
Sahi.
Ripoti ilitolewa baada ya hapo, ikatazamwa mafanikio na changamoto, kisha solution kwa maana ya utatuzi. Kwenye mafanikio nafikiri kila mtu anajua kila ambacho Yanga amekifanya. Michezo ni timu ambayo inaongoza licha ya kupitia wakati mgumu, lakini bado inaongoza kwa ajili, I mean, kwenye msimamo, kutofungwa, kufunga magoli mengi, kuwa na alama nyingi, almost kila kitu. Tukija kwenye changamoto, shida inaonekana ipo kwenye benchi la ufundi, kwamba benchi la ufundi aliendani na style of playing, yani timu ya Yanga inavyotakiwa kucheza, benchi la ufundi aliendani nayo, kama nimeelewa vizuri mazoezi. Sasa hiyo inaashiria nini? Kwanza tuanzie hapo.
Ya, kuna hoja mbili kama ulivyosema, kwa maana ya staying of playing ya timu inacheza vipi, na ili timu ionekane inacheza vipi, hapo kuna mawili. Aidha wachezaji wameshindwa kucheza kwenye mipango ile ambayo mwalimu ameingiza kwenye klabu, ama mwalimu ameshindwa kuendana na falsafa ya timu.
Hayo ni maelezo ya kawaida.
Hayo ni yani hapo kwa kugundua ya kwamba benchi la ufundi, so amesema benchi la ufundi kinachochezwa sio kile kilichozoeleka.
Ndio.
Sasa kuto kuzoeleka huko kuna mawili hapo. Ndio hapo hao wachezaji wanaotumiwa, maana kuna wachezaji baadhi yao walikuwa na injury. Huenda waliokuwa ambao wana injury ndio ambao wangecheza kwenye muundo nao uliozoeleka.
Yes.
Sasa kama hawapo, lazima mbinu zitabadilika. Na hilo Young Africans nimewaelewa. Na kuna siku tuliwahi kujadili ya kwamba kama kwenye kikosi chako amezoea kuanza fulani, ukimchezesha mwingine kuna tofauti tu utaonekana kwenye timu. Lakini mbali na hivyo ambavyo amevizungumza, kwangu mimi binafsi bado naona ni kweli timu ilikuwa inacheza tofauti na watu pengine walivyoizoea. Timu ambavyo inaanza kujenga mashambulizi, timu ambavyo ina toka kwenye eneo la midfield kwenda kwenye eneo la mbele, naona kuna vitu kabisa haviko sawa kwa timu, na moja kwa moja viliathiri matokeo ya Yanga kiujumla. Nakumbuka Yanga ukirejea hata kwenye matokeo yao kutoa sare tatu mtawalia ilikuwa ni ngumu sana kwa miaka ya nyuma, lakini msimu huu wametoa sare ama draw tatu mfululizo. Kwa bado ni matokeo ambayo moja kwa moja amekwenda kuwafikirisha. Of course unaweza ukawaelewa sana, amefanya tathmini na mbali na hapo tu wao kufanya tathmini kwao wameweka kabisa hadharani. Najua timu zote ambazo zinashiriki tournament huwa zinafanya tathmini, lakini wengi wao tunasema wanafanya tathmini kwa maana ya ndani tu wao, internal, wanakaa wao kiofisi wanajadili then wanafikiana.
Ile ya Indo. Ndio.
Lakini Yanga
Nyie mnakuja kuona tu matendo.
kwa kuwa klabu ni wanachama wao wameenda mbali zaidi, wamezitoa hata hizo hoja kwamba wanachama wafahamu Yanga ilikuwa inapitia kitu gani na namna ya kusolve kwenye hilo tatizo ambalo walikuwa wanalipitia.
Yes, kwa maelezo hayo nafikiri inaeleweka kwa kila mtu, lakini kuna changamoto ama kuna issue ambayo inawezekana pia nayo tukaiweka sawa. Kwa namna maelezo yalivyo ya hiyo changamoto ambayo imekuwa ni kubwa kwa kweli, namna ambavyo wameandika Yanga, kwa maelezo hayo ni kwamba kuna timu ambayo inaendana na mfumo wa klabu, Kwa maana kama ulivyosema wachezaji ambao wamezoeleka kucheza kwenye huo mfumo hawapo, ndo maana timu inacheza hivyo. Kuna namna ambavyo pia inaonyesha udhaifu kwenye benchi la ufundi. Hayo maelezo yani yanaonyesha udhaifu kwamba kuna baadhi ya wachezaji tayari wapo kwenye mfumo, lakini kuna wengine hawapo, na ingali timu inafanya mazoezi kwa pamoja.
Yeah. Na hapo Young Africans ni kama wamemsogeza kwenye kitanzi bwana Pedro Goncalves.
Kuna mtego
Unajua kwa nini? Watu wengi sana labda walifikiria Pedro anaweza taarifa kwa umma akaondoshwa, lakini Yanga wenyewe walichokifanya ni kumuita na unajua nina uhakika si mara ya kwanza Pedro Goncalves kuambiwa labda timu inacheza vipi, mbona kama hatuielewi.
kaondoleshwa.
Lazima alishaambiwa, lakini ye mwenyewe amejitetea, na katika kujitetea Young Africans nafikiri wamekubalia, wameendelea kumpa muda zaidi na kwenye kumpa
Ndio maana tulikuwa tunasema sababu zingine zinajieleza, kwa mfano hizi za majeraha.
ya. Kwa hiyo licha ya kwamba ni majeraha, lakini kuna wachezaji wengi ambao hawapati muda wa kucheza. Huwezi ukaniambia labda akina Shua Boy ndio hivyo, hata kucheza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons kweli ashindwe. Akina Faridi Musa Malik, akina Yao Kouassi Attohoula amerejea, lakini hatumuoni kwenye kikosi.
Kina Buba,
Akina Jamii Buba sawa, akina Pacome Peodoh Zouzoua walikuwa wanapitia kwenye majeraha.
kina Andabwile pia.
Kama Pacome ana majeraha, akina Jamii Buba si hawana majeraha, wanapaswa kucheza. Kwa hiyo bado
Imagine Pacome kaugua, karejea, karudi kikosini, kuna watu bado wanasikilizia.
kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo benchi la ufundi walikuwa wanamisi, na kwenye kumisi kwao hivyo vitu ndio vimepelekea performance ikawa imedrop kwa upande wa Young Africans, lakini kuendelea kumpa muda zaidi ni kama Pedro Goncalves mwenyewe ataamua sasa aibadilishe klabu. Kama itasalia hivi hivi, sidhani kama Young Africans wataendelea kumvumilia. Ndio maana kumuongeza kwenye benchi la ufundi kwa maana ya Mwalin ambaye pia aliwahi kupita kwenye kikosi cha Yanga kama mkurugenzi wa ufundi.
Ndio.
Unaona kabisa waliopo hawatoshi, na kama hawatoshi wanahitaji tuwaongezee mtu.
Hapo hapo kuna maswali pia. Sasa kama hawatoshi na ameamua kumrudisha Moalin, alikuwepo wakamwacha. Sasa kilichowafanya wamwache maana yake kama hakuwa nacho ndo amekipata au kuna shida nyingine pia?
Aliondoka, alikuwa mkurugenzi wa ufundi, si ndio hivyo?
Ndio.
Baada ya ujio wa Pedro Goncalves, nafikiri Pedro ndo alikuja na benchi lake la ufundi kuanzia kocha msaidizi, akaja bwana Paul Matthew ambaye ndo alikuwa mkurugenzi kutoka Afrika Kusini, bwana Paul Matthew.
Yes.
Huenda wameongeza nguvu kumleta mtu ambaye kidogo aliwahi kupita kwenye kikosi cha Yanga, na yeye amekuja kwa kofia ya kocha msaidizi, sio tena mkurugenzi wa benchi la ufundi, maana mkurugenzi si yuko Paul Matthew, wanakuwa watatu, lakini ambaye atapewa kipaumbele atakuwa huyu Mwalin ambaye huyu ya wanakuwa supportive akina Mabedi pamoja na yule kocha Muhispania ambaye alikuja kwenye ambaye aliingia kwa wakati huo akiwa na Pedro Goncalves.
Kwa hiyo hapo wasaidizi wanakuwa watatu. Na kina Mabedi wanakuwa supportive.
Kwa kuna vitu kweli kiufundi vilikuwa viendi vizuri na moja kwa moja vikaathiri performance ya Young Africans. Lakini binafsi kwa hicho ambacho amekifanya nimewaelewa sana kwa nini wameongeza mtu, lakini Pedro Goncalves wakati huo yupo. Unajua huwa ni ngumu sana, ama huwa mtu kuna wakati unaweza ukamhukumu akawa labda anasema umemwonea. Mpe muda, alafu ukimhukumu anasema yeye mwenyewe muda ndio utahukumu ya kwamba bwana wewe kuna kitu hakiko sawa kwenye mikakati yako, na kama hakiko sawa utatupeleka sehemu ambako tulikuwa hatukusudii.
Muda ndo umhukumu.
Kwa hiyo bado ameendelea kumwamini Pedro Goncalves. Nafikiri hata yeye mwenyewe amepewa last tunasema last chance.
Yes. Kuna namna ambavyo pia inazidi kufikirisha. Kila nikifikiria naona kwamba kwa maelezo haya japo jawa open sana, lakini kwa watu ambao wanafikiria unaweza ukajua kwamba nini maana yake. Pedro Goncalves alikuja na benchi lake la ufundi kama ulivyosema, lakini wakati huo huo walimkuta na Patrick Mabedi. Maana yake wote hao hawakutosha kuifanya timu iingie kwenye mfumo ambao unatakiwa. Moalin ambaye anakuja kama kocha msaidizi ndo aje kuwaelekeza maana yake. Yaani awaongezee kitu, ni kama hawatoshi.
Yeah.
Kwa tafsiri ya hayo maelezo.
Sahihi, yani iko hivi. Nafikiri Young Africans hata performance imeshuka hivi karibuni tu. Sio kana kwamba labda ndo performance sasa imeshuka kivile, labda tangia mwanzoni mwa msimu au tangia Pedro Goncalves aje. Nafikiri Pedro alitudhihirishia kwamba yeye hata ni kocha mzuri sana alivyokuja kwenye ligi, namna timu ambavyo ilikuwa ikipush matokeo kwenye mechi za kimataifa, timu ambavyo ilikuwa ina flow, unaona kabisa kuna pattern zilikuwa zinaonekana kwa upande wa Young Africans, lakini ndo hivyo sasa, majeraha na sababu zingine zimekuja kuonyesha kwamba Young Africans kuna sehemu kuna kitu hakiko sawa. Siwezi nikasema moja kwa moja labda Himid Moalin kuja kwake ndio sasa atatibu, hapana.
Na hapo hapo nitaka tugusie
Football sio tu labda useme ni sukari au atia chumvi kwenye mboga, ukitia tu hapo hapo mambo yanakuwa vizuri, imekolea.
imekolea.
Hapana, lazima kuna ni process, utaanza hivi na hivi, utaanza hivi na hivi. Nafikiri pia kuna kitu ambacho Young Africans wamekiona takriban wiki moja hii Moalin akiingia na timu itakuwa inafanya mazoezi na yeye uwepo wake kuna kitu inaweza kuongezea, maana sasa hivi kuna mapumziko kidogo, hata wachezaji kucheza kwao kwa muda mrefu sana, akina Duke Abuya, wengine wako timu za taifa, wengine hawajaitwa kwenye timu zao za taifa, kwa hiyo kuna muda na wenyewe wana relax.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.